Jambo hili kwa kweli linasikitisha, limetusikitisha, lakini kubwa zaidi ambalo tunaliomba serikali ilifanye kwa haraka, watuondolee mapori, kwa sababu eneo hili linaonekana ni pori, kana kwamba kama tunavyofahamu matukio mabaya, watu wabaya, wa majambazi mara nyingi wanafuata sehemu ambayo wanajua kabisa kuna uficho. Kwa mfano eneo kama hili singekuwa pori, nafikiri tungepata taarifa nini kifanyike kwa ajili ya jirani yetu. Hilo ndio la kwanza kubwa. Lakini jambo la pili, ulinzi. Tunahitaji tuwe na kituo cha polisi kwenye eneo hili la Kumba. Hatuna kituo cha polisi. Ni eneo kubwa na lina wakazi wengi, lakini hatuna kituo cha polisi. Tungepata kituo cha polisi, angalau polisi wanaita ni polisi posti, ingetusaidia angalau matukio kama haya watu wangejua kabisa kuna hali kama hii. Nafikiri ni jambo kubwa sana, tunaliomba serikali tusaidie kwa hilo. Lakini kubwa lingine zaidi ni kwamba uwekwe utaratibu wa kuondoa mapori. Hili ni jambo kubwa ambalo mara nyingi tunaliongelea mara kwa mara, mapori. Kwa mfano tukio kama hili, kama sio mapori, wewe mtu mpaka unamweka kwenye shimo, Ni jambo kubwa sana na ni baya sana. Kwa hiyo hilo tu, mapori yaondolewe.
Bwana huyu jamaa anaitwa Meki hapa, watu wamekuja wamemkaba wamemtia kwenye shimo. Kwa alivyoniambia vile tu sikutaka sana kujaji. Nikamwambia jamani, nikwambieni kitu hichi kikao tufanye Jumatatu. Hapa nimepigiwa simu, kuna mtu kaingia kwenye shimo, kwa nataka niende haraka nikajue. Bahati mzuri nikawasha usafiri wangu. Sikutaka kwenda peke yangu sasa. Na sungusungu. Kwa hiyo nikawapitia sungusungu majumbani kwao, kwa sababu ni njia hiyo hiyo tu. Mmoja anaitwa Rungu, mmoja anaitwa Ziambo Baba Junior. Kama jamani twendeni. Wapi nyinyi twendeni wanifuate mimi. Kwa hiyo hata wao walikuwa hawajui nawapeleka wapi. Kweli tukafika mpaka kwenye ile nyumba, tukafika pale nikapaki gari, kupiga gari, nikabidi nimuite yule Petro. Petro akaitika niko huku nyuma. Tukaenda tukazunguka nyuma. Kuzunguka nyuma tukakuta Petro akaribia na mtu ndo huyu. Lakini mitia hii ngazi ameshindwa kutoka. Hapo ninachokifanya hapa natafuta nini? Kamba. Anyway, tafuta kamba. Akaenda kutafuta kamba. Basi tukakutana kwa pamoja pale. Tukabidi sasa tuingize ile kamba, tukasema tukiingiza kamba kwa sababu amechoka hivi hawezi kutoka. Tukatafuta mbao tukafunga kwenye pale kamba ile. Akakaa sasa. Kwa hiyo alivyokaa kama ameshika kamba tukamvuta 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 mpaka juu, tukamshika tukamtoa. Sasa tulivyomtoa tu ndo akaanza kuambia bwana amenivamia. Sasa wakati kwa sababu ametoka anakuwa na mawenge, kwanza akataka kujua mke wake yupo ndani. Kuna dirisha la emergency la kama window. Akabidi sasa aombe msaada wa panga, avunje dirisha aingie ndani. Kweli akaomba, akavunja dirisha akaingia ndani, anamtafuta mkewe sasa. Ameita ndani, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, hakupata majibu yoyote, mtoto hayupo. Hawapo, ashaondoka naye. Kwa hiyo ikawa pale sasa watu wote tunajua wale majamaa wameondoka na nani? Na mkewe na mtoto. Sasa pale wanakijiji wanaanza kuja pale sasa kujazana. Basi bahati nzuri tukakusanyika wengi. Sasa yeye akawa na mawazo haya mawili ya haraka haraka. Kwanza naomba nifungie hela zangu, laini zangu za Tigo, nifungie Voda store nini hela. Kweli akapiga Tigo, akaona Tigo hawana majibu yoyote. Akapiga Voda, Voda wakampa ushirikiano haraka sana, wakafunga zile laini. Basi sasa tukamwambia hebu tuambie imekuwaje, ndo akasimulia. Bwana ilikuwa saa 1 kama 12:30 hivi. Nimetoka kuswali hapo sebuleni, natoka ndani nakuja kulisha kuku kwenye mabanda huko. Kidogo kumbe watu walikuwa wamejibana hapa. Walivyojibana wakaanza kuniita, "Hoya," mimi nilivyogeuka nyuma tu, sijaongea chochote, nondo. Jamani vipi tena? Ah, mna weka chini sio nini? Ikabidi waniingize mpaka ndani. Kuniingiza ndani basi. Kwa hiyo akaonesha ushirikiano kwa sababu tayari walimwambia tutakuua. Tupe hela. Unasikia una hela, sio nini? Mimi jamani sina hela, sio nini. Basi mnadhani hela alikuwa nazo mkewe. Mwenyewe kwa maelezo yake anasema akirudi tu anampa hela mkewe. Mkewe akatoa pesa kiasi cha shilingi 900,000 alivyotuambia sisi. Akampa mhusika mmoja katika hilo tukio. Basi naye mwenyewe kwenye Tigo anasema kulikuwa kama na 200,000 na kwenye Airtel na kulikuwa na 200,000. Of course sio hela nyingi sana. Basi akatoa, wakamwambia tuangalie mpaka kwenye namba za benki. Akawapa mpaka password ya benki, wakaangalia hamna kitu. Akamwambia tupe namba za siri za wakala, akatoa namba za siri za wakala. Ile yote kuonesha ushirikiano, kuogopa simuue. Pamoja na hao akamwambia sasa tunataka kukuua. Mkeo ndo akana mimi kama simuue jamani, mimi mtoto mdogo sio. Niambia hapana, tunamuua huyu. Wakachukua TV pale, wakachukua kompyuta kama tatu, wakasema wenyewe wakamfunga kamba miguuni na nyuma sasa. Wanaenda kumtia kwenye shimo la nyuma la choo. Anawasikia wanatembea, wanakwenda kwenye banda la kuku, wanachukua kuku, anawasikia yuko kule chini. Basi paka wanafunga mlango, wanawasha gari, wanaondoka, anawasikia lakini hawezi. Kwa hiyo sasa kaa anasubiri kudura ya Mungu.
Lakini kumbe kipindi hicho ana ahadi ya dada mmoja hivi, ampe simenti yake asubuhi mapema sana, kwa sababu alikuwa anajenga. Ndio sasa yule dada kila akimpigia simu, simu haipatikani. Ndio ikabidi amtume huyu Petro sasa. Bwana, naomba nenda kwa Meki pale. Mimi huku mafundi ashakuja anataka simenti, nampigia simu hapatikani. Sasa huyu Petro sasa akaja nyumbani kwake sasa. Ndio kumtafuta. Sasa kila akiita ile nyumba akuta hamna mtu, akiita hamna mtu. Basi ikabidi azunguke nyuma huku anaendelea kuita kwa sababu milango siko miwili. Ndio akasikia kama kitu kinapiga kwenye ile mfuniko, kwa sababu jamaa alikuwa anachukua kokoto anarusha mfuniko. Yaani wote atakisikia tu. Sasa na yeye wakati anakwenda pale akahisi kuna mtu anapiga hodi. Ndio akawa anasema niko huku mimi, niko kwenye shimo, niko kwenye shimo. Ndio mimi nikapata taarifa hiyo. Sasa ikawa hapa tukaanza kuwaza sasa tunampataje mke na mtoto? Hatujui kama mke yuko kwenye shimo, nyumba ya jirani, hatufahamu. Basi tukaishi tu, pengine wamemficha humu, tukaangalia kwenye mapoli pale, lakini hatukutafuta kwa amani kwa sababu hatujui. Basi tukaona sasa anyway, tukaita jeshi la polisi, jeshi la polisi likaja. Kwa kweli likaonyesha ushirikiano, likahoji, likaongea na sisi kama raia wake, tukawaeleza raia sisi, tukatawanyika. Jioni tena saa 10 niko hapo ofisini napigiwa simu na mjumbe na mbalozi wangu anaitwa Mr. Mpangala. Mwenyekiti uko wapi? Njoo haraka. Nikakimbiza tena gari. Sasa watu wananiona, yani wakiniona natoka na gari speed yake wanajua mwenyekiti kuna tukio. Kwa hiyo nikiona na gari tu wanakuja nyuma na wao. Kufika kule ndo nikakuta tena maaskari wakasema bwana dada ameotolewa kwenye shimo hili. Nikahoji vipi tena? Ah bwana, huyu mumewe ndo alikuwa anapita pita akasikia mtu anaita niokoe niokoe niokoe. Kama tukasema sasa kama atakuwa huyu mtu amefikia kwenye shimo hili, basi tunajua pengine hata huyu mtoto amemfikia kwenye mashimo ya jirani. Ndio tukaanza sasa msako. Yale mapoli yote uliyoona yale mwandishi tulizunguka. Hakuna poli ambalo sisi hatujapita. Tukaingia mapolini kote, saka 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 saka, tumetafuta mpaka kwenye masinki yote ya pale, tumefukua fukua pale kote, hamna kitu. Kwa hiyo kwa pale tumefanya jitihada ya hali ya juu sana. Tukahisi pengine wamemfukia sehemu wapi. Mpaka jana, yani mpaka inafika leo hii hapa tumechanganyikiwa. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti nimesikitika kwa tukio hili na nimeumia sana. Mpaka hapa naongea na wewe, zipo mbinu ambazo kama mwenyekiti mimi achi na mbali na jeshi la polisi nazitumia, kwa sababu wananiheshimu watu wa huku na vijana wananipenda sana na wananielewa sana. Kwa hiyo vijana hao kuna vitu nawaeleza, jamani tufanye 1 2 3 na 5, wewe pengine unaweza kupata majibu mazuri. Wanaambia blaza hakuna shida. Kwa hiyo bado vijana wapo mtaani. Kwa hiyo nadhani ninapofika jioni nitakutana nao, lakini tumeumizwa sana na tukio hili. Wangu ninaomba kwa kweli, cha muhimu kwanza nataka naombe mashamba pori haya. Yaani mashamba pori haya yanatakiwa kama serikali itanisikia na naamini itanisikia, basi watupe ruksa hawa mashamba pori hawa, basi na sisi tuna uwezo wa kuwawajibisha, kwa sababu watu wengine wanakuwa wana kiburi, kwa sababu mtu kanunua shamba ameshalipima ameliacha, ana lengo la kujenga wala nini, anatisa angalie mji ukue, alifanyie biashara. Wewe ajali. Sasa sio mwenyekiti, sio mtu mkubwa sana, mwenyekiti mtoto mdogo sana, nadhani mwenyewe unafahamu. Hatuna hata kitengo cha mshahara, tunajitolea sisi. Kwa hiyo hata ukimwambia bana wewe nataka shamba lako sio nini, tayari yeye anakuwa na emergency kujua amelipia kule ardhi nini, kwa anaweza kujibu tu sawa. Lakini sasa serikali kwa tukio kama hili nadhani wakisikia basi sisi tuwe na nguvu ya wale watu, tukiwaambia tukeleze, kama haiwezekani basi tuwajibishe wauze tu, kwa sababu watu wanahitaji maeneo. Kwa hiyo mtu anakuwa na eneo alafu anashindwa kulitekeleza, basi ikiwezekana irudi ile mtu kama ana eneo hawezi, basi anyang'anywe, achukue mtu mwenye uwezo ajenge. Sidhani pale kama kungekuwa na nyumba 3 na 5 wasingefanikiwa wale. Wao wamefika pale maeneo yalivyo. Wameweza kufanikiwa kwa sababu ile yuko peke yake, huku poli huku poli, nyumba zile zina watu, ndo akaweza pale. Na kama ingekuwa maeneo ya huku mliko kunja kona huku pale pako wazi, limelimwa lile shamba na huku limelimwa, hapana. Watu wangekuwa wanapita wangeona mbona kuna pilika pilika pale, wasingefanikiwa.